Shirika la Green Foundation kwa ushirikiano na mashirika mengine ikiwemo kampuni ya Royal Media Services, serikali kuu na ile ya kaunti ya Kajiado leo zimeandaa awamu ya tatu ya kutoa hamasisho kwa wananchi kuhusu upandaji miti. Mwito umetolewa kwa wananchi kupanda miti kila wanapoadhimisha siku yao ya kuzaliwa katika eneo la Nkaimurunya huko Kajiado Kaskazini. Shughuli hiyo huandaliwa kila tarehe 14 ya mwezi Septemba.
14. And we have done more than, and he gave instructions. Even Mr. Because tumeng'ang'ana naye mpaka tukapata.
Changa pande zote. Ni vizuri
We are in the process of supporting around 300 schools in what we call the woodlots in these schools. So we want also the people in Kajiado to take advantage of this program.
Once we appreciate as Kenyans and why this event is very special, and I request that everybody owns it and takes it up, is because that replenishment of life is what we need to advance in life.
There's nothing that you can substitute with a good environment. By the way, if you want to know whether a person is educated, check the environment he's coming from.
The chiefs, assistant chiefs have instructions that in every unit, in every administrative unit, be it their offices, the chief's offices, the assistant chief's offices, we must have tree nurseries, which will be used to promote the environment and also to provide seedlings to our institution.